Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu kwa mara nyingine katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, na miongoni mwa habari tulizokuandalia hii leo, gharama za matibabu ya ukeketaji kwa wanawake na wasichana yafikia dola bilioni 1.4 kwa mwaka kimataifa, imesema WHO. Mwaka mmoja baada ya makubaliano ya amani, mamilioni ya watoto CAR, yani Jamhuri ya Afrika ya Kati, bado wako hatarini. Na leo mashinani tutakutana na mkurugenzi wa idara ya wafanyakazi wa afya katika Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Alhamis ya Februari 6 mwaka wa 2020, siku ya kutokomeza ukeketaji. Karibu. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya kutokomeza ukeketaji, Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema kitendo hicho kinadhoofisha uchumi pamoja na nguvu kazi. Flora Nducha na taarifa zaidi.
WHO inasema sio tu kwamba ukeketaji ni ukiukwaji wa haki za binadamu, lakini unaathiri afya ya kimwili na kiakili kwa mamilioni ya wasichana na wanawake, na pia kutumia rasilimali nyingi muhimu za nchi, na kwamba uwekezaji zaidi unahitajika ili kumaliza ukeketaji na madhila unaosababisha. Kwa mujibu wa makadirio mapya, gharama za matibabu kutokana na athari za ukeketaji huenda zikafikia dola bilioni 1.4 kimataifa kwa mwaka iwapo mahitaji yote ya kiafya yatashughulikiwa. Katika nchi binafsi, gharama hii inakaribia 10% ya matumizi ya mwaka mzima ya afya kwa wastani, ambapo katika baadhi ya nchi idadi hii huenda ikafikia 30%. WHO inasema wanawake na wasichana waathirika wa ukeketaji wanakabiliwa na hatari kubwa katika afya yao na uzima. Hii ni pamoja na athari pindi tu baada ya kukeketwa, ikiwemo maambukizi, kuvuja kwa damu nyingi, au ikiwemo pamoja na magonjwa ya muda mrefu ambayo huenda yakatokea maishani. Pia wanawake ambao wamekeketwa wana uwezekano mkubwa wa kupata tishio la kupoteza maisha wakati wa kujifungua, kukabiliwa na magonjwa ya akili na pia maambukizi ya muda mrefu. Pia huenda wanahisi uchungu wakati wa hedhi, wakienda haja ndogo au wakati wa kitendo cha kujamiiana. Abida Dawood ni mmoja wa waathirika wa ukeketaji akiwa eneo la Afar nchini Ethiopia.
Kintatia kaduyu yokabeni girdan.
Mimi ni manusura wa ukeketaji.
Anun teo kaleni dailok fereydi labna sailam dailabna fereydi iru irwa adagarak
Nina watoto wanne, wavulana wawili na wasichana wawili. Kazi yangu kubwa ni kutoa mafunzo kuhusu madhara ya ukeketaji. Tunawaambia kina mama na wasichana kwamba ukeketaji una madhara kwa wasichana wetu na kwetu sisi.
dagarruk mara
Huenda sehemu ya mwili wangu ilichukuliwa, lakini siwezi kamwe kutoa moyo wangu.
sorku xubbara heemaduda dabha farak mine dabha
Ndani ya moyo wangu ninawaza ni jinsi gani tunaweza kuutokomeza ukeketaji.
sorku xubbara dabha ta'bi manna kalan dudaha.
Kwa upande wake, manusura mwingine wa ukeketaji Khadija Mohamed kutoka eneo hilo hilo la Afar pia anasema
Umacaada kinimi
Iwe ni kwa kutangaza kwenye redio au televisheni au kuzungumza na watu wa Afar, ujumbe ni kutokomeza ukeketaji. Iwapo hatutatokomeza kitendo hicho, basi vizazi vijavyo vitaendelea ukeketaji. Ni lazima tusitishe hapa.
umankini warisaka.
kwa kutumia takwimu za nchi 27 zilizo na visa vingi vya ukeketaji, makadirio ya kiuchumi yanaonyesha faida za waziwazi za kiuchumi kufuatia kutokomeza ukeketaji. Iwapo kitendo hicho kitatokomezwa, zaidi ya 60% kutokana na gharama za kiafya zingeweza kuokolewa. Tangu mwaka 1997 hatua zimepigwa katika kutokomeza ukeketaji kupitia kazi ya ndani ya jamii, utafiti na marekebisho katika sheria na sera. Nchi 26 barani Afrika na Mashariki ya Kati zimeweka sheria za wazi dhidi ya ukeketaji, pamoja na nchi 33 zilizo na wahamiaji kutoka nchi kunakofanyika vitendo vya ukeketaji. Ukeketaji unatambulika kama ni ukiukwaji wa haki za binadamu na hauna faida zozote za kiafya na unasababisha madhara. WHO inashikilia msimamo wake kwamba ukeketaji haupasi kutekelezwa wakati wowote ule.
Tukisalia katika suala hilo la maadhimisho ya siku ya kutokomeza ukeketaji hii leo, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na idadi ya watu UNFPA limefanya kongamano ambalo limewakutanisha jijini Dar es Salaam wadau mbalimbali ili kujadili namna bora ya kutokomeza vitendo vya ukeketaji.
Wadau mbalimbali wakiwemo waliokeketwa, walionusurika, watetezi wa haki na hata mangariba huko nchini Tanzania wamehudhuria tukio hilo. Miongoni mwa waliohudhuria ni manusura Rhobi Samwelly ambaye ameanzisha kituo cha Matumaini Nyumba Salama mkoani Mara ili kupambana na ukatili huo, kituo ambacho tayari kimewaokoa watoto 1807. Akizungumza na Warren Bright ambaye ni afisa mkuu wa mawasiliano wa UNFPA Tanzania, Robi anaikumbuka siku aliyokeketwa.
Nilikuwa na umri wa miaka 13 baada ya kumaliza darasa la 7, ndipo mama yangu aliniambia, Robi, yabidi ukeketwe. Kwa kweli nilikeketwa na nilipitia katika hali ngumu ambayo nilitoka damu nyingi, nikapoteza fahamu kwa muda mrefu, hali ambayo ilipelekea hata ndugu na jamaa kuona kwamba nimekufa. Lakini baadaye niliweza kuzinduka baada ya masaa kama 4 5, na tangu siku hiyo ikawa ni historia kwa familia yangu kwa kuacha mila ya ukeketaji.
Mshiriki mwingine wa tukio la leo ni Mama Muhabe Marwa kutoka Mugumu, Serengeti, ambaye kwa miaka mingi alifanya kazi ya ungariba, lakini baada ya kuelimika ameacha kazi hiyo. Anasema ameshawaokoa watoto wengi na ingawa anapata changamoto nyingi katika jamii, lakini hayuko tayari kurejea katika shughuli za ukeketaji.
Kwa kweli changamoto zipo nyingi sana unazokumbana nazo, kwa sababu pale wazee wa mila kuna vitu mbalimbali wanaweza kuwa wanakwambia mfanye, na vingine unaona kwako inaumiza sana. Unakuta wanakuita kwenda kukaa nao mkutano wa kujadili namna ya kuanza kazi ya ukeketaji, na kwa kweli ngariba, usipokuwa makini nao wataweza wakakuua muda wote. Changamoto ninazokutana nazo ni nyingi sana, kutengwa na jamii na ndugu na marafiki. Sasa hivi mimi kwa kweli ni mwanaharakati. Sasa hivi mimi ni shirika la Hope, dada Rhobi Samwelly ndio ndugu yangu, ndio amenisaidia. Kwa kweli nimeweza kuokoa watoto 150.
Na punde ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kutoka kwa Bwana Jim Kembo, mkurugenzi wa idara ya wafanyakazi wa afya katika shirika la afya ulimwenguni WHO.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asanteni.
Ni HabariZaUN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube HabariZaUN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw. Picha, video pamoja na maelezo kwa kina tumekuwekea hapo pamoja na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mwaka mmoja tangu kutiwa saini kwa mkataba wa amani kati ya serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na pande nyingine katika mgogoro, maisha ya mamilioni ya watoto kote nchini bado yanaendelea kutishiwa na vurugu na ukosefu wa chakula, huduma za afya, elimu, maji na huduma za kujisafi, imeeleza taarifa iliyotolewa leo na mwakilishi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF CAR, Christine Muhigana mjini New York, Marekani na Bangui CAR. Brenda Mbaitsa na taarifa kamili.
Bi Muhigana akifafanua zaidi kuhusu hali ilivyo nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati amesema zaidi ya matukio mabaya 500 ya ukiukwaji wa haki za mtoto yameripotiwa kati ya mwezi Januari na mwezi Disemba mwaka 2019. Yakiwa haya ni matukio yaliyothibitishwa, idadi halisi bila shaka ni kubwa zaidi. Wakati ni vigumu kukadiria ni watoto wangapi wanabaki kuhusishwa na vikosi vyenye kujihami na silaha, watoto hawa ni miongoni mwa waliko hatarini zaidi na hatima yao haiko bayana. Mwakilishi huyo wa UNICEF nchini CAR kupitia taarifa hiyo amesema, tunakaribisha ahadi au kujitolea rasmi kwa makundi zaidi yenye silaha kuzuia ukiukaji mkubwa dhidi ya watoto na ukweli kwamba watoto wanaendelea kuachiliwa ama kupitia juhudi za pamoja au kupitia mpango wa kitaifa wa kuwaondoa watoto jeshini. Aidha, Bi Muhigana amenukuliwa akisema kuwa wanakaribisha jitihada za nchi kupitisha sheria ya kitaifa ya kulinda watoto. Wakati sheria hii itapopitishwa, itakuwa chombo muhimu cha kuhakikisha na kutekeleza ulinzi wa watoto wa Afrika ya Kati dhidi ya aina zote za ukiukwaji wa haki za msingi ikiwemo kutumikishwa katika makundi yenye silaha na majeshi. Kupitia juhudi za utetezi za UNICEF na wadau wake ikiwemo kampeni ya kuwalinda watoto walioathirika na migogoro iliyozinduliwa mwezi Mei, mswada wa sheria hivi sasa uko mbele ya bunge ili uweze kuidhinishwa. Uanzishwaji wa sheria hii utawakilisha wakati wa kihistoria na kwa maisha ya watoto leo na kesho. Imesisitizwa.
Taarifa ya Christine Muhigana. Aidha, ameeleza kuwa pamoja na kwamba kuna hatua kadhaa ambazo zimepigwa kama ufikishaji wa chanjo kwa watoto hata waliko katika sehemu za mbali na usambazaji wa elimu kupitia vipindi vya redio huko Bangui na Bambari, matokeo haya hayatakiwi kuwafanya wabweteke, kwani njia ya kuelekea kufanya haki za kila mtoto wa CAR zieleweke vya kutosha na kuheshimika.
Na sasa ni mashinani ambapo Bwana Jim Campbell anatupa ujumbe kuhusu umuhimu na kazi ya wakunga na wauguzi katika jamii.
Looking at pediatric services, sexual and reproductive.
Tukiangalia huduma za watoto na za afya ya uzazi, wauguzi na wakunga huwa na jukumu muhimu. Ushahidi kuhusu mchango wa taaluma ya ukunga sio tu kuzalisha watoto, wana jukumu kubwa katika utunzaji wa mama, katika afya ya watoto wachanga na afya ya akili. Na hakika kwenye hatua muhimu za uingiliaji, tunaona kwamba wakunga wanapopatiwa mafunzo, kupewa leseni na kudhibitiwa, wana uwezo na ujuzi wa kutupa huduma nyingi za afya. Kwa hivyo tunapaswa kuangalia jukumu la watu hawa katika kutoa huduma za afya za msingi, huduma za chanjo, na tunapaswa kuangalia sana jinsi ya kuziendeleza hizo.
We're very much looking at how to maximize those.
Shukran sana Bwana Jim Campbell kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha HabariZaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw na hapo utapata habari mbalimbali, lakini kwa video, picha pamoja na maelezo unaweza kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu HabariZaUN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.